Babangu alikuwa ni mkulima wa mashamba makubwa.
Eh.
Ya.
Yeah.
Babangu alimpa shamba mama mmoja pale nyumbani.
Yeah.
Mume wake alikuwa ni hakimu wa mahakama.
Eh.
Babangu alimpa shamba, aliomba shamba, walitoka kuhamia kwetu, akampa shamba akiwa analima.
Yeah.
Huyo mama alikuwa ameokoka, mlokole.
Mm. Mm.
Akasema tunaomba shamba, babangu akampa. Lakini yule mama alikuwa na upendo sana.
Mm.
Alikuwa anapenda vile baba yetu alivyotulea kama watu wa dini, anapenda. Na sisi tulimpenda yule mama kwa kuwa kila mara alikuwa anatueleza habari nzuri za Mungu, na hasa mimi nilikuwa napenda sana kukaa na watu wanaotaja Mungu.
Yeah. Yeah.
Japokuwa dini yangu kwa wakati huo haikuniruhusu kukaa na watu wa Kristo kwa mara mara. Najua kule kuna sheria kali, watu wasikwambie uongo.
Yeah.
Kule kuna sheria na misimamo kabisa.
Eh. Mm. Mm.
Basi nilifundishwa ile dini, mimi ilinikaa vizuri. Dini ya Kiislamu ilinikaa vizuri sana, na hata ulikuwa ukiniangalia nimeshika sheria kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Siku moja nilipokuwa katika hali ya kuugua sana, nikamwita yule mama, alikuja kuniona.
Mm. Mm.
Akasema hebu tuombe. Tukaomba, babangu na mamangu hawakuwepo.
Mm.
Akaniombea, mamangu alienda kuchota maji mtoni, babangu alikuwa shamba.
Mm.
Yeye alinikuta niko hapo tu na dadangu mwingine, akaniombea.
Mm.
Aliponiombea hapo tu, ile homa ikapona saa hiyo, yaani hapo hapo ikapona.
He.
Nikaanza kutafuta chakula, naomba chakula, naomba hiki, jasho linanitoka, nikapona. Baba yangu mamangu alikuwa akirudi, aya, kwa nini umeombewa?
He.
Wakamfuata yule mama. Sasa baadaye urafiki akaanza kuwa adui yao, sema hatutaki umuombee kwa dini yenu, sisi hatuamini katika jina la Yesu, hatutaki.
Yeah.
Yeah.
Wow, wow.
Yeah.
Lakini waliona umepona
Waliona kabisa wamekuja, mamangu aliona hata nimeweza kujiinua na kunywa uji naitisha yeah, kabisa na naongea kitu ambacho kilikuwa hakipo.
na hata unaitisha chakula, ulikuwa hata uongei sasa.
Huwezi kuongea, hizi nyama zimekaa zinakuta ongea nini? Na nilikuwa mimi nimekuwa nikiwa mwembamba sana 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 sababu ya hiyo hali.
Mm. Yeah.
Babangu aliniangalia. Babangu alikuwa sio msemaji sana, mamangu ndo alikuwa na mkali kidogo.
Eh. Eh.
Babangu alikuwa mpole.
Eh.
Akasema sitaki nione mtoto wangu amefanyiwa hivi.
Eh.
Babangu akamwambia hapana, mbona hajamtoa macho, hajamfanya chochote.
Mm. Eh.
Lakini babangu ile hali ilikuwa inaanza kumuingia akilini, anajiuliza okay, nimezaa watoto watano lakini sijawahi kuona vitu vinatokea kama kwa huyu, unaona.
Mm. Yeah. Kama huyu.
Basi nikakaa hivyo, dada zangu wakubwa, dadangu mkubwa mimi naye alikuwa ameshika sana dini, sasa alikuwa pendi hivyo vitu.
Mm. Eh.
Kaka zangu hivyo, si familia yote kwa Waislamu kabisa, tumeshika kwa wote.
Yeah.